Mbunge wa Rabai William Kamoti amezikwa siku moja baada ya kufariki kwenye ajali ya barabarani kwenye barabara kuu ya kutoka Malindi kwenda Mombasa. Kinara wa ODM Raila Odinga ni miongoni mwa waombolezaji waliohudhuria mazishi ya mbunge huyo wa chama cha ODM. Raila aliyewasilisha risala za Rais Uhuru Kenyatta ambapo alimtaja Kamoti kuwa kiongozi aliyewatumikia wenyeji wa Rabai bila ubaguzi.
Kifo cha mwenda zake mbunge wa Rabai Mwamkale Kamoti kimewaacha wengi na huzuni tele. Ajali iliyotokea jana usiku katika barabara ya kuelekea Mombasa kutoka Malindi ikatiza safari yake ya kukitetea kiti chake cha Rabai kama mbunge.
Alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kama ilivyo ada ya dini ya Kiislamu, marehemu Kamoti amezikwa hii leo katika kaunti ya Kilifi.
Kwa kweli tunamuenzi baba, karibu baba.
Kinara wa Azimio Raila Odinga aliwaongoza jamaa, marafiki na viongozi wa kisiasa kumpa mkono wa buriani mwenda zake.
Nimekuja na majonzi, manake jana ni kama mchezo tu. Jamaa mmoja wangu anatuma mimi SMS kusema ati mbunge wa Rabai, lakini akasema jina tofauti, amefariki. Sikuamini. Baadaye nikampiga simu akaniambia mimi ni Kamoti. Sikuamini.
Odinga amedokeza kuwa kifo cha Kamoti kimempokonya chama cha ODM na muungano wa Azimio mchapakazi aliyejitolea kuwatumikia wakazi wa Rabai na Kilifi kwa jumla.
Kamoti alikuwa ni kama ndugu yangu mdogo, lakini mtu ambaye yenye busara, yenye akili mingi zaidi. Yeye kila mara kwa mara amekuwa mshauri wetu.
Odinga ambaye alimwakilisha Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka katika mazishi hayo amewataka viongozi wa Pwani kuiga mtindo wa uongozi wa marehemu Kamoti.
Nilileta risala ya rambirambi kwa ya watu wawili. Kwanza, Rais Uhuru Muigai Kenyatta; pili, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa jamii. Asanteni sana.
Nataka niwapatie familia rambi rambi na pole kwa niaba yangu na niaba ya serikali ya Mombasa na watu wa Mombasa na watu wa Rabai kwa jumla. Mungu atawapa subira. Na mimi nataka niwaambie Mwenyezi Mungu ana mipango yake.
Kuweza kuomboleza kifo ambacho kimetushtua, kifo ambacho kimetufanya vinywa vyetu vimeshindwa hata tutazungumzia nini.
Mimi nilikuwa kiranja ya bunge wakati bunge ilianzika muda huu, muhula huu, nilikaa na yeye chini nikamuuliza unataka kuwa katika kamati gani kwa ya bunge? Aliniambia nataka kuwa kamati ya lands, ya mashamba, na kamati ya Justice and Legal Affairs, ya mambo ya sheria, kwa sababu yeye alikuwa wakili.
Mwili wa mwenda zake Kamoti ulizikwa dakika chache baada ya saa 10 maombi ya alasiri yalipokamilika. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.